Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, ndugu mtazamaji katika channel yetu ya Sheikh Iddy Online TV. Nashukuru kwa mara nyingine tena kutembelea katika studio hii ya Sheikh Iddy. Tutapata faida mbalimbali ambazo tutazizungumzia kwa wakati huu insha Allah. Kwa leo, ndugu msikilizaji au ndugu mtazamaji, tupo na Sheikh Iddy na kumuuliza mawili matatu au kufanya kipindi kuhusiana na mambo mbalimbali ya kijamii. Sheikh Iddy, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za familia?
Alhamdulillah, naona leo umekuja tena, umeniandama kweli kweli.
Nimekuandama kwa sababu jamii inataka ifaidike na ifahamu baadhi ya mambo au mambo mbalimbali ya dini, kwa sababu dini yetu si jambo la kukariri, bali ni jambo la kutoa kwenye vitabu, si maneno tu ya mtu. Ndio maana nataka kwa muda mwingi na kuwa hapa ili kupata mafanikio. Inshallah Sheikh Iddy, baada ya kusalimiana na wewe, Mtume anasema kwamba baada ya kumzaa mtoto unatakiwa umpe jina zuri. Lakini tukiangalia leo watu wengi baada ya kupewa majina, lakini wana majina mbalimbali ambayo yanaitana ambayo si katika mila ya Kiislamu. Je, Sheikh Iddy, ni kwa nini watu wengi wanaita majina mabaya au wanaitana majina mabaya katika jamii?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nimshukuru yule ambaye anafuatilia vipindi hivi katika YouTube channel, lakini pia nikushukuru wewe kwa kuja mara nyingine tena hapa ofisini kwangu kwa ajili ya kupata faida kama hizi. Swali lako uliloniuliza kwamba kwa nini watu wanawaita watoto wao majina mabaya, hali ya kuwa Mtume katuhusia kwamba tuwaite watoto majina mazuri. Mimi nafikiri kuna kitu kimekosekana hapa ambacho ni tarbia tu, malezi. Malezi mzazi namna alivyolelewa na wazazi wake na majina ambayo amepewa na wazazi wake, na yeye akaona kwamba akija kumzaa mtoto wake na yeye amwite jina la mzazi wake aliyepita. Kwa hii inakuwa ni majina ya ukoo. Kwa kuna baadhi ya watu kwamba wanaita watoto wao majina ya ukoo. Mimi nafikiri sababu kubwa inayopeleka hivyo, wazazi wengi wanawaita majina ya watoto wao majina ya ukoo kwa sababu wanataka wasiache ile asili yao. Lakini kuna baadhi ya majina ukimwita mtoto inakuwa haipendezi, hata kama ni jina la ukoo, lakini kuna majina mazuri yamechaguliwa. Kwa sababu kubwa ya watu kuwaita watoto wao majina mabaya, wengi wao wanachukulia majina ya ukoo, pengine babu yake, babu zake wa nyuma walikuwa wakiitwa majina fulani. Sasa na yeye lile jina analichukua anampa mwanawe, akafikiri kwamba ni jina zuri, kumbe lina maana mbaya.
Nashukuru baada ya kujua sababu kwa nini watu wengi wanawaita majina watoto wao. Lakini je, ni unawashauri nini wazazi au watu ambao watoto wao wanawaita majina ambayo sio ambayo yametajwa katika Uislamu? Kwa sababu Uislamu umefundisha mtu umwite jina lipi na umetoa maelekezo baada ya kumzaa mtoto.
Kwanza Uislamu haukatazi watu kutumia majina ya ukoo wake mtu, yani mtu ukoo wako pengine kuna jina fulani, Uislamu haukatazi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana sharti zao, wanaweza wakazitumia sharti hizo, lakini zikawa hazitoki nje ya Uislamu. Kwa kutumia majina ya ukoo si haramu wala si dhambi. Unaweza kumpa mtoto wako jina la ukoo, lakini usimpe jina baya mtoto wao. Kwa ushauri wangu, tuwaite watoto majina mazuri. Mfano mtu anaitwa Peter au John, ni majina ya Kikristo, au mtu anaitwa Pakacha mwenzake, kwa unakuta ni majina ambayo si mazuri wala hayamo katika Uislamu. Mwite, inawezekana mtu anamwita hivyo mtoto wake kwa sababu babu yake aliyopita alikuwa akiitwa jina hilo cha usiku. Ona, mtoto ukimwita jina la cha usiku, manake usiku anakuwa analia lia sana. Ona, mtoto yote ukimwita jina la cha usiku, basi usiku anakuwa analia lia sana. Kwa kuna baadhi ya majina ukiwaita watoto wako yanakuwa yanaendana na vitendo vyake. Kwa ushauri wangu wazazi kwamba tuwaiteni watoto wetu majina mazuri. Mpe mwanao jina la ukoo, lakini mpe mwanao jina lililokuwa zuri. Mfano jina la Yusuf. Yusuf ni 150.
Ukigawanya kwa mbili unapata 75, inakuwa ni mushtara. Na mushtara maana yake ni rajulun mahbubu inda nnas, ni mtu anayependwa na watu. Jina la Yusufu kama hilo, Yusuf ni 150, ukigawanya kwa mbili unapata 75. 75 inakuwa ni mushtara, nyota yake. Kwa inakuwa ni rajulun mahbubu inda nnas, ni mtu anayependwa sana na watu. Kwa hiyo majina kama haya ndio majina ya kuwaita watoto wetu, majina mazuri. Kuna Abdullah, kuna Qasim, kuna Zulekha, kuna Fatima, yote kuna Kulthum, ni majina mazuri ya kuwaita watoto wetu.
Inshallah, baada ya kusikia juu ya hilo, je, kutokana na jambo hilo, ipi athari ya mzazi kumwita jina baya mtoto wake?
Athari ya mzazi, mimi nitataja athari mbili mpaka tatu. Athari ya kwanza itakuwa muathiri mzazi au mtoto pindi atakapokuwa kaitwa jina baya. Kwanza jina linaendana na vitendo, sawa. Unawezekana kumwita mtoto jina fulani, shida, umeona, akaja kupata shida kweli katika maisha yake. Kwa athari ya kwanza kubwa, mtoto kumwita jina lake, akija kuwa mkubwa, jina lake linaendana na vitendo. Kwa kama ni shida, atapata shida kweli, utajikuta maisha magumu, riski hazifunguki, kumbe umemwita mwanao mtu jina lake analeta shida. Kwa hiyo ni athari kubwa ya kwanza ambayo utakuja kuipata. Lakini pia athari ya pili ambayo ataipata mtoto au mzazi atakapokuwa kamuita mwanawe jina baya, jamii itakuwa inakucheka. Siku hizi watu wanachekana kwa majina tu. Mtoto itafika kipindi ataona aibu kuitwa jina lake na watoto wenzake katika mtaa, kwa sababu akitwa wewe fulani ataona anachekwa kwa sababu jina lake baya. Ile pia ni athari inamwathiri mtoto kisaikolojia. Sawa. Kwa athari ya kwanza ni jina linaendana na kitendo. Athari ya pili, mtoto akiitwa jina baya hata mtaani watoto wenzake wakisikia jina fulani wanamcheka. Sasa mtoto akimcheka na yeye athari yake anaathirika pale kisaikolojia. Kwa hizi ni athari ambazo atazipata mtoto katika masala ya kuitwa majina mabaya.
Inshallah, ndugu mtazamaji, tunashukuru baada ya kupata faida hiyo na kupata kujua athari nyingi ambazo zinapatikana wakati mtu atakapomwita mtoto wake jina baya. Kwa hiyo nafikiri tumesikia ushauri wa Sheikh Iddy katika hili ni kwamba watoto wetu tuwaite majina mazuri ili jina liendane na vitendo ambacho mtoto jina alilopewa. Insha Allah twashukuru. Kwa hiyo tutakutana tena katika vipindi vifuatavyo ili kupata faida mbalimbali pindi tutakapomtembelea Sheikh Iddy katika studio yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.